Kama nilivyowaambia swala la wewe wifi yako.
Mhm. Ehe.
Kila siku ananisumbua kwenye simu.
Usiniambie.
Oh, ni message kwa wifi yangu na shemeji yangu nataka niwaone. Kwa hiyo leo jamani, nataka nipigia simu iko stand, nataka nikamchukue sasa.
Eh.
Sasa kumbe
Ndio vizuri maana mimi niko peke yangu kaka, nitafurahi.
wewe mbona una furaha?
Sema nikwambie kitu blaza. Katika vitu ambavyo najisikia afu vitakiwa vifanyike kati kipindi wazazi wetu hapo. Au anaambiaje? Ngwengwele.
Lakini sio swala.
Eh.
Unajua muda.
Eh.
Ndio muda huu.
Wacha nikamchukue.
Haya,
Ah, kumbe ni muda huu.
Sasa
tunamsubiri.
Ah.
nawapenda sana.
Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu, ni mwendo wa sare. Yaani
Wewe, wasikia sikia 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 kwanza. Mimi nataka nione zile chula chula. Yaani sasa mimi nafanya nini?
kama unavyojua kaka, hivi ninavyokuambia watanikoma mtaani, kakaangu anaoa. Sitaki kuelewa.
Sasa mimi ninapomaliza na viduku vyangu vya hapa hapo, napiga viduku vyangu hapo nikishika nyonga ni ti, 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 mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini kama sielewi yani.
Wewe tukae tumsubiri, tusimalize ugondo.
Mimi nakoseagi yule. Lazima alete kisu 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 kweli yani.
Anaanzaje kukosea? Subiri,
Kisu cha maana nika kwanza.
mambo ni.
Wewe.